Diamond Platnumz kila kukicha anazidi kutoa listi ya watu ambao ataambatana nao kuelekea Kigoma kusherehekea kwa pamoja miaka yake 10 kwenye game la Bongo Flava. Sasa leo ameweza kumtaja mmoja kati ya watu ambao ataenda nao kule Kigoma ambaye ni mwanadada Wolper. By the way, tunavyojua kwamba huyu alishawahi kuwa ni mpenzi wa Harmonize kipindi kile, na of course penzi lao lilidumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo huyu ni kama vile shemeji kwa Diamond Platnumz. At the same time nikukumbushe kwamba Wolper alishawahi kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kipindi hiko, au sio? Kwa hiyo na yeye ameweza kutajwa kama moja kati ya watu ambao wataambatana na Diamond Platnumz kuelekea Kigoma. Sasa ameweza kumposti, alafu then nikwambie kwamba watu wameweza kupolomosha comment mbalimbali, wengine wanaonekana kumpinga, at the same time wengine wanaonekana kumkaribisha kuambatana na Diamond Platnumz kuelekea huko Kigoma, au sio? Diamond Platnumz aliposti kwanza picha ya Wolper, alafu akasema kwamba mchango wako kwenye kelia yangu sidhani hata kama natakiwa kuelezea, maana wote wanaujua. Nashukuru sana, natambua kuwa na kuthamini sana. Wana Kigoma wanakusubiri kwa hamu wakupe shukrani zao za dhati. Ninavyokujua Mswahili, wewe utakuwa miongoni kati ya mapopo wenzangu ambao hatutalala kwenye treni, ni kibao kata na shampeni hadi Kigoma mwisho wa lele. Akaweka vimaji fulani vya kucheka. Hashtag tukutane kwenye treni, hashtag tukutane Kigoma, hashtag Lake Tanganyika, hashtag miaka 10 ya Diamond Platnumz. Wolper Stylish akaja akajibu hapa akasema kwamba sina cha kusema, sio kwa kujipanga huku, yani nilivyojipanga mpaka hotpot nimeshanunua. Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka, akaendelea akasema kwamba Kigoma nasikia zile leli wana mambo yao ya ndele, sasa waambie ndugu zako nimechinja ngamia. Kwamba bwana anasikia kule Kigoma kuna mambo fulani hivi ya uchawi uchawi. Sasa anamwambia Diamond Platnumz kwamba awambie wenzake yeye kachinja ngamia. Akaweka vimoji fulani vya kucheka akasema da mtume natania jamani, Kigoma na wajua, msije mkanitungua bure. Unaona eh? Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka akaendelea akasema kwamba ninawaletea zawadi konki kutoka Uchagani, mashabiki zangu get ready. Alafu akaweka vimoji fulani vya fire, hashtag Diamond Platnumz. Unaona eh? Sasa Wolper baada ya kujibu hiyo, baada ya kuandika hiyo comment yake, design kama pale chini comment mbalimbali zikafuata kutoka kwa mashabiki. Wengi wanaonekana kwamba wanataka kujua mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Wolper. At the same time wanataka kujua vipi kuhusiana na penzi la Wolper pamoja na Young Killer. At the same time watu wanataka kujua kwamba Wema yuko wapi. Sasa sikiliza hizo comment. Kuna huyu hapa anasema kwamba karibu sana Kigoma, zilete hizo za Uchagani. Kuna mwingine akasema kwamba karibu sana kwetu mwisho wa lele. Mwingine akasema kwamba dada, natamani niwe kwenye hiyo treni, niwe karibu na wewe, angalau nijipe ma Snapchat pamoja na manini nini. Unajua kwamba huyu anatamani kwamba awe kwenye treni alafu akae karibu na Wolper Stylish design kama ma Snapchat yaanze kutake press, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hiyo zawadi konki isije kuwa ni kumtambulisha Ankila kwamba ndo shemeji yao. I see. Kwamba huyu hapa amegusia kwamba zawadi konki kutoka kwa Wolper Stylish ambayo amewaahidi wana Kigoma isije ikawa ni kumtambulisha Ankila kwamba ndo shemeji rasmi kwa sasa hivi. Kuna mwingine akasema kwamba bora umejistukia, maana hiyo hotpot, yani kabla hata hujafika Kigoma huko humo humo kwenye treni ungefunua tu ungekutana na kichwa cha mtu. Chezea Kigoma wewe. Jambo huyu hapa bwana anasema kwamba bora amejistukia mapema, akasema jamani, nilikuwa natania na nawajua sana wana Kigoma, kwa sababu huyu hapa anadai kwamba angekuwa yuko serious kweli, basi humo humo kwenye treni, yani kabla hata hajafika Kigoma, hiyo hotpot yake angefunua tu angekutana na kichwa cha mtu. Kuna mwingine akasema kwamba hakunaga hizo kabisa Wolper, hebu njoo bwana, achana na hizo fikra potofu, sisi hatunaga hizo kabisa. Alafu akasema kwamba mbona utalifanya chimbo lako jipya la kula bata. Naona kwa hiyo hapa anasema kwamba wana Kigoma bwana hawanaga hizo, hawanaga mambo ya uchawi chawi, hawanaga mambo ya ndele, au sio? Yaani anasema kabisa, anamhakikishia kwamba hilo Kigoma itakuwa ni moja kati ya chimbo lake kubwa ambalo atakuwa anaenda kutalii, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba badala ya Rombo unakwenda Kigoma, tatizo likikupata jua ni wazee. Kwamba huyu hapa anasema si unajua tena Wolper Stylish ni Mchaga, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba anashindwa kwenda Rombo kuhesabiwa, yanaenda Kigoma. Akadai Kwamba tatizo likimpata huko basi ajue ni wazee wa kazi washafanya yao. Kuna mwingine akasema kwamba tafadhali dada yangu, kwa sheria na kanuni za kwetu Kigoma uje na shemeji yetu, ukija peke yako tutakukwiche kwiche usiku. Kwamba huyu hapa bwana amemwambia kabisa tahadhari kwamba design kama Wolper asisahau kwenda na shemeji, yani asisahau kwenda peke yake, bali aende na mchumba wake, mpenzi wake, kwa sababu akienda peke yake wana Kigoma sio watu wazuri, bali watamkwichi kwichi usiku. Kuna mwingine akasema kwamba dada, ina maana uendi kuhesabiwa. Kuna mwingine akasema kwamba du, mambo ni moto, huyu ndo Simba bwana, listi kama yote. Kuna mwingine akasema kwamba kwani huyu naye ni mwanamuziki jamani? Kwamba bwana wale si Diamond Platnumz anaenda kuperform, anaenda kufanya mziki kwenye viwanja vya Lake Tanganyika. Sasa vipi kuhusiana na Wolper? Yeye kazi yake ni nini? Lakini by the way tunajua kwamba Wolper ni mwigizaji, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Mungu wangu, yani hapo sasa anayefuata ni Wema Sepetu, si kwa trendi hiyo jamani. Unaona eh? Kwa kama nilivyokuambia kwamba watu bwana wanaonekana pia kumtaka Wema Sepetu design kama ambatane na Diamond Platnumz kuelekea Kigoma. And by the way tunajua mchango wa Wema Sepetu kwa Diamond Platnumz kipindi kile anatoka, mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano na mtu ambaye alimtambulisha kwa Watanzania wengi na hata nje ya nchi, kwa sababu Wema Sepetu alikuwa kipindi hiko alikuwa ni maarufu, au sio, kuliko Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mchango wa Wema Sepetu ni mkubwa kuliko hata wa Wolper Stylish. That's why watu wanasema kwamba vipi bwana kuhusiana na Wema Isaac Sepetu. Kuna mwingine akasema kwamba hata mimi niongezee jamani, sio kwa hiyo listi. Kuna mwingine akasema kwamba Simba waue Alikiba kaja Iringa, natamani wampige mawe, simpendi, hajui mziki hivi, sijui kwa nini kaja. Unaona? Kwa hiyo hapa design kama anasema kwamba Simba aendelee kuwaua tu, lakini Alikiba kaenda Iringa, yeye anasema kwamba anatamani, yani atamani kabisa kwamba asiende Iringa Alikiba, na anajilaumu kwamba kwa nini Alikiba kaende Iringa. Unaona eh? Kwa anasema kabisa kwamba anatamani hata watu wampige mawe. Kuna hapa akaja akamjibu kwamba roho mbaya mtu azaliwi nayo kutoka tumboni kwa wazazi wake, bali tunajipandikiza wenyewe. Pole sana. Kuna mwingine akasema kwamba acha kujipendekeza kishamba, unamwombea mtu kifo, wewe ni nani? Unamchukia, huwezi kujifananisha naye hata robo. Kuna mwingine akasema kwamba suni natajwa mimi hapo jamani, hebu kaeni tayari. Maanake yeye bwana anahisi kwamba hapo list design kama anafata yeye, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ningeshangaa huyu anakosaje sasa, mtu mkubwa kama huyu kwa Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba tunamtaka Wema jamani. Kuna mwingine akasema kwamba anashangaa kwa nini Wema wamweki. Kuna mwingine akasema kwamba WCB for life, raha kwenda mbele. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mimi ninachotaka ni kumuona Wema Sepetu yupo kwenye listi. Comment ni nyingi sana ambazo zimeonekana kutililishwa hapo chini katika list ambayo Diamond Platnumz kila siku anaendelea kuwasanua Tanzania kwamba hao ndo watu ambao atambatana nao kuelekea Kigoma kwenye treni, au sio? Kwa hiyo watu wengi wanaonekana pia kumtaka Wema, at the same time wengine wanamkaribisha Wolper Stylish, wengine wanasema kwamba tajwa na wenyewe. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, na mimi nikaona si kesi, ngoja nipite nao alafu tuje tusanuane hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa ya 2gether. E bwana, kazi yako ni nini? Kazi yako ni kushusha comment kuhusiana na hii list ambayo Diamond Platnumz bwana kila siku anaendelea kuitaja, lakini nikusanue kwamba hadi sasa hivi Wema Isaac Sepetu bado hajatajwa. Sasa sijajua, maybe ni surprise ambayo Diamond Platnumz kajiandaa kutupatia Watanzania, kwa sababu wale wote ambao ni wa muhimu, wale wote ambao Diamond Platnumz alionekana kuwa nao kipindi kile bado hajatoka kimziki, basi ndo hao hao ambao ataambatana nao kuelekea Kigoma. E bwana, tuko tunasubiria listi ya Wema Isaac Sepetu na wengi wanaonekana ndo haja moyo wao mkubwa, au sio? Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao, lakini usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni, basi ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.